Karibu Tuzo Online.
Of course ni kipindi ambacho ligi ya Tanzania Bara kwa maana ya ligi kuu imesimama ikiwa inapisha mashindano ya Mapinduzi, lakini pia kesho uzinduzi wa uwanja wa Amani ambao umetengenezwa kwa viwango vipya kabisa pale Zanzibar ukiwa unafanyika rasmi kwa mechi baina ya Kilimanjaro Stars kwa maana ya Tanzania Bara dhidi ya Zanzibar Heroes. Ndugu wawili hawa wanapokutana huwa ni kimbembe kweli kweli, lakini mitandaoni kumekuwa na gumzo sana. Ahmed Ally na Ali Kamwe, mameneja hawa wa vitengo vya habari na mawasiliano kwenye timu za Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, wamekuwa wakirushiana sana vijembe, kila mmoja akiwa anaongea kwake, lakini pia leo imekuwa gumzo sana kauli ambayo ameitoa Daniel Cadena, kocha wa magolikipa wa kikosi cha Simba, akisema kuna muda unafanya maamuzi ambayo yanaumiza moyo, lakini hiyo bado inamfanya ili awe professional kwenye kazi yake. Hii inaashiria nini? Anaweza akawa miongoni mwa watu ambao kwenye dirisha dogo hili panga linampitia ama itakuwa tofauti. Lakini kitu kingine ambacho wengine pengine bado wanajiuliza ni zile renki ambazo FIFA walizitoa kwa maana ya vilabu ambavyo vina vigezo vya kushiriki Club World Cup ambayo itafanyika kule Marekani mwaka 2025 kwa kigezo cha alama, lakini pia kwa kigezo cha yule ambaye anakuwa bingwa wa michuano ya CAF Champions League. Simba wao kote huko hapo wanaweza kawa mabingwa ama kwa vigezo vile, na utakumbuka pointi zinapatikana kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ili wawe na alama nzuri, bila shaka wanahitaji kufika mbali zaidi kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Na tupo na shabiki wa Simba Roja, tuzungumze naye kidogo kuhusiana na timu yao ambayo siku moja wanaisifia, siku moja mbele wanageuka, mambo yanabadilika. Mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu wengi wametoka wanafyonza tu uwanjani. Mpaka meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally anasema kwamba wachezaji ni kama hawakutimiza hivi baadhi ya majukumu yao ipasavyo.
Ni kweli, ni kweli. Ukiangalia kwenye game za nyuma kadhaa zilizopita za klabu bingwa na game na Kagera hapa hapa nyumbani, timu ilikuwa ina improve vizuri na timu ilikuwa iko sawa sawa. Ukiangalia game ya juzi na KMC hapo Chamazi, watu wengi wametoka pale, kila mmoja anaongea la kwake nje. Na mimi pia niliona ile. Unajua nini? Ligi inavyozidi kwenda, ligi ndio hiyo ndio inaondoka hivyo, unajua hairudi nyuma. Ina maana tutaenda kwenye hatua ya pili mpaka ubingwa, mtu apate bingwa. Sasa timu inavyokwenda, leo inashinda, kesho ishindi, lazima mashabiki wanakuwa wana doubt, wanakuwa wanasema yao, sababu tuna kocha mzuri Benchika, kwa nini timu haishindi? Kwa nini timu haifungi? Kwa nini timu kwenye sehemu ya finish na mwisho hamna mtu mmalizaji? Kwa hiyo lazima watu wa panic na lazima watu waseme. Kuna kipindi timu hapa siku mitatu timu watu walikuwa wanaisifia, lakini baada ya game ya KMC ni pale uwanjani yameongeleka mengi sana. Lakini mimi nakwambia tu wana Simba, ndio football ndio iko hivyo, ndio mpira uko hivyo, na kikubwa zaidi wenyewe wachezaji watakuwa wajitume uwanjani. Basi.
Wajitumeje sasa kwa kile ambacho unaona ni sehemu gani ambayo unaona kuna muda wanalega hapa, wajitumeje wachezaji?
Unajua toka haje bidhaa ni kocha wetu Benchika, ana baya, hana alichokosea. Timu kaichukua, timu imeimprove, timu inacheza, timu iko vizuri. Shida ya Simba eneo la finishing ya mwisho, wakina Baleke, wakina Onana, wakina Boko, yani ile sehemu ya kuscore tu, kuscore goli pale wanakuwa wanakosa. Wanaweza wakapata nafasi kama 10 30 kwa wakati nzuri tu za kufunga, wakashinda goli mbili au moja. Shida hapo ni kubwa sana. Kutoka kwenye mashindano kama haya ya ligi yetu ya kwenye klabu bingwa, kama mnakuwa hamna finishing ya mwisho, ina maana matokeo mazuri hayawezi yakapatikana. Ukiangalia ile game na KMC, nafasi nyingi sana Simba ilipata nyingi sana, lakini mwisho wa siku tumambulia goli mbili. Mimi nakwambia tu wachezaji wangu wawe makini wanapokuwa uwanjani, wao makini, yaani waelewe sehemu ambayo wanaofika sehemu sahihi, watumie zile nafasi ili mashabiki wa Simba wapate furaha. Yaani mashabiki wanapata furaha leo, kesho huzuni.
Leo kesho huzuni, yani siku mbili furaha, siku mbili huzuni. Kwa hiyo ina maana vile vitu muone vinakuwa vinawauma. Sasa tukisema, unajua siku zote timu inapokwenda haifai vizuri, lama anapiga kocha. Lakini kwa kocha huyu Benchika, kama tukimtuliza vizuri na tukimtuliza vizuri, Simba itakuwa bora zaidi. Lakini wenyewe wachezaji ndio watu ambao wanafanya mambo yote ya mwisho uwanjani. Mashabiki wana sehemu yao, kocha ana sehemu yake ya kupanga kikosi. Sasa wao wenyewe kina Baleka, kina Boko, wao ndio wenye maamuzi.
Wakati nyinyi mnalalamika sana kwenye eneo hilo la kufunga, upande wa pili kule hakuna mshambuliaji ambaye ana magoli mengi. Viungo wamekuwa wakiifanya hiyo kazi. Dirisha la usajili tayari lipo wazi, lakini mpaka hivi sasa mambo ni kimya. Kumekuwa kukizungumzwa tu Chasambi, Chasambi, lakini bado Simba haijatambulisha usajili wowote ule. Upande wa pili wanasema waliwapiga bao kwa Shehani Mzanzibari yule, na walivyokuja kwenye under 20 akawatia bao. Unaona wapi ambapo Simba inafeli? Inahitaji usajili, lakini mpaka hivi sasa bado hakuna usajili ambao umetangazwa rasmi.
Mimi nataka kuambia tu viongozi wangu akina Trageni na bodi nzima ya Simba, yani waelewe Simba wanahitaji nini. Ukitaka mafanikio lazima uwe na wachezaji wazuri ambao wanaweza wakakufikisha kule nyinyi mnavyotaka. Lakini mkiwa hamtaki mafanikio, mkibaki na wale wale, itabaki ndio itakuwa hivyo hivyo, leo vizuri kesho kutwa vibaya. Yaani kocha wangu aliongea Benchika akasema shida ya Simba ina shida ya kiungo na shida ya watu wa mbele, watu wa mwisho, wale finishing ya mwisho. Kwa hiyo ina maana uongozi ukae chini, lazima wakae chini na kocha na benchi la ufundi, wakae chini waamue nini cha kufanya. Na yaani unajua mimi nakwambia hivi, tufanye maamuzi magumu. Yaani na ukitaka
Magumu kama yepi ya kuwatema kina Chama?
kama unaona watu si hatuende nao vizuri, tunatoa waje wengine. Unajua kuna wachezaji wazuri wako wengi sana, wengi sana. Angalia Nilimu, engineer. Engineer wakati anachukua Young Africans mwanzo, wakina Yondani, wakina nani wote waliondoa. Akaanza moja. Msimu wa kwanza akakosa ubingwa, msimu wa pili akapata ubingwa. Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi. Lazima tuangalie Simba wanataka nini. Lakini mtindo wa kukaa wa kung'ang'ania hao hao. Afu hao hao kila siku wanakuja wanazingua kila kukicha. Mara nasikia mara kafanya hivi, mara sijui mtovu wa nidhamu mtu, mara sijui, yani hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo lazima kama tunataka kwenda mbele, viongozi wangu msiangalie huyu ni nani, yule ni nani. Simba ni kubwa, Simba ina mwenyewe, Simba ni taasisi kubwa. Simba wamepita watu wengi, Simba kina Emmanuel Okwi, wengi wamepita watu ambao walikuwa sio mchezo pale Simba. Kwa hiyo atatoka mtu, atakuja mtu mwingine naye atakuwa bora zaidi kushinda hata yule aliotoka. Lakini tukisema tulee na tuangalie, tufanye maamuzi, tuondoke na hao hawa, ndio kila siku kwa kikilio tu. Leo timu inacheza vizuri, kesho timu haichezi vizuri. Kwa mimi nataka kuambia tu wawe chini, wajitathmini, wakae chini na kocha, kocha anataka nini, wale ambao kocha akisema bwana hao watoke, watoke waje wengine.
Amekuwa akizungumzwa sana Chasambi, unamfahamu vizuri, unaona ni ingizo sahihi ndani ya Simba?
Ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, na kwa kama akija pale Simba na imani kuna kitu fulani anaweza Simba akaja kuja kusaidia Simba. Yaani unajua siku hizi football haina mazungumzo. Mkiwa tu mnakaa mnazungumza, sio nani sio nani, afu watu wenyewe hawaja waone watu. Hii nayo inakuwa inaleta tatizo. Kama kweli tuna ni anaye thabiti aje. Yaani wakae chini, wazungumze naye, wamalize naye, aje pale ili lengo tumuvu twende mbele. Simba ina wakati mkubwa mgumu sana sasa hivi. Sasa mimi nakwambia hata mechi ya na Mwarabu hapa nyumbani tumeona goli mbili tulipata, lakini magoli mengi tumekosa. Mechi nyingine na Kagera tumeona hapa kwa sababu mengi tumekosa. Kwa hiyo lazima mabadiliko yawepo. Bila kufanya mabadiliko hatuwezi kwenda mbele. Mimi nakwambia tu tufanye maamuzi magumu. Hata kuja kulalamika pembeni, nani kwani kaachwa, mwache alalamike, lakini faida yake mbeleni tutafanya nini? Tutaiona. Mimi nakwambia hivi, huyo ambao wewe umtaja hapa, kama kweli Simba wana nia naye nzuri, thabiti, wache maneno, aje Simba na Simba kitu fulani atasaidia.
Mwenyekiti wa bodi alitangaza mapema sana kwamba kuna watu watapisha, kuna watu watakuja mwezi wa 11, lakini toka dirisha limefunguliwa imekuwa kimya. Wenzenu wameshasajili. Unahisi ni kipi ambacho kinafanya Simba mpaka hivi sasa wawe kimya?
Mimi nataka kuambia tu kina Twageni, yani football sio siasa. Siasa zina sehemu zake, eh? Yaani ukitaka maisha ya siasa zina sehemu zake. Football, Kwenye mchezo wa mpira fanya mambo ambayo ya kweli kueleweka. Unaposema na fanya maamuzi magumu, fanya kweli. Usiangalie huyu nani ataongea nini, nani atasema nini. Wachezaji pale, hebu sisi pale watupishe ili tu move twende mbele. Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa bodi Try Again, mimi naomba tu ile neno lako uliozungumza mwanzo litimize. Ndio muda wenyewe ndio uwapa, au muda mwingine. Usiangalie nini, usiangalie nini, usiangalie nini. Toa watu waje watu ili tu move tufanye hatua nzuri, Simba ifike katika hatua kubwa zaidi kwenye football.
Kumekuwa na vita sana Ahmed Ally na Ally Kamwe kwenye mitandao ya kijamii, vita ambayo imekuwa ikifululiza, makala tu zinapishana, huyu kajibu hiki, huyu kajibu hiki. Roja, kwanza umefuatilia na kuona malumbano haya ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya Ahmed Ally, Ally Kamwe, Privadinho, wote hao wakiwa kila mmoja anaporomosha makala kwa wakati wake.
Nimefuatilia mjadala umekuwa mkubwa na mzito zaidi, tukiona Ahmed Ally kama vile yeye ndo anaandamwa sana katika wote, kama vile ni wao wako wengi, afu yuko peke yake. Unajua Ahmed Ally ukiangalia huko nyuma alipo, watu wako nyuma, yani kama katika iko kama yeye. Ukiangalia kina Ally Kamwe wako wengi, kama kina Privadinho, kina Swale Watane, wako wengi nyuma. Kwa hiyo ina maana wanakuwa wanamwandama sana sana sana, lakini ni jamaa yule hawamwezi. Yaani hawamwezi, wanajaribu sana kufanyia maneno mengi sana, lakini Ahmed Ally anazidi vitu vingi sana. Kwanza anazidi elimu, anazidi umri, akili. Yaani mimi nakwambia hawamwezi. Kwa mipango hawamwezi, kwa kubuni vitu hawamwezi. Kwa hiyo lazima wamtengenezee vitu vingi ili aonekane afai. Lakini maana mwenzao anawajibu vizuri.
Kwenye Kombe la Mapinduzi ni kombe ambalo huwa mnasema linaleta mkosi hivi, ukibeba huwezi kubeba ligi kuu. Neno la mwisho tuzungumzie kuhusiana na Mapinduzi. Unaona mkiendaje? Mnaenda mkiwa serious au kama kawaida?
Sababu watu wanalihitaji na watu wanataka furaha, watu wanataka timu iende ikacheze kwa ajili pale tunaweka hivi tunajifanya nini mazoezi ili timu igain. Mimi na imani kikosi kizima kita kwenda kule kwa ajili ya kupambana. Ni kweli ni kombe ambalo watu wengi wanasema ukichukua ile kombe ina maana huku vitu vyote unafeli. Yaani sijui ndio msemo huo ndio ukweli mtaani watu wanazungumza, wanasema ile kombe lina nuksi. Sasa ni kweli ni nuksi kweli. Mtu anachukua pale ina maana kwa ligi ya chui nini kule afuzu inakuwa hivyo. Lakini mimi nakwambia tu uongozi wangu, timu iende yote kacheza yote, timu kwa sababu kuja kucheza timu ina gain na timu iliyoka sawa zaidi.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba.
Wawe tu na uvumilivu, wawe tu na uvumilivu na imani wana machungu, na imani wana jaziba, na imani wana hasira, wawe tu na uvumilivu. Mimi na imani mambo mazuri Simba yanakuja.
Anakuja.
Yanakuja.